Amenilinda tangu tulipoachana Jumapili, imefika Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Najua si kwa nguvu zangu bali kwa nguvu zake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wakati sitaenda sana, tusimame tuweze kufungulisha ibada. Karibuni waimbaji. Tusimame sote kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Amina, tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Yesu, tunasema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Tazama Jehova, tumekuona Baba yangu tangu tulipoachana Jumapili iliyopita hadi Jehova umepata kutuwezesha kuingia katika hekalu lako siku ya leo. Baba, tunakurejesha sifa na utukufu tukuliinua na kulisifu jina lako Bwana. Tazama Jehova, tunasema ni asante kwa hili. Tazama masaa na majira ya mfalme Baba, tunaenda kufungulisha ibada hii ya teenagers mfalme. Tunaomba tu Baba yangu Jehova ukapate kutuongoza, ukapate kuwa pamoja nasi Mungu wangu Jehova, tutakapoenda kuanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu tutakurejeshea katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Nainua macho yangu nitazame milima,
Katika ibada ya teenagers, Mungu wangu, katuongoze jinsi upenda Mungu Baba yangu. Wacha Baba yangu Jehova kawe pamoja nasi Jehova, tutakapoenda kuanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu tutakurejeshea katika jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Kilikuwa ni kipindi kizuri cha kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imefika wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe tena kanisa. Imefika wakati mwingine kwenda kusikiliza neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupige shangwe na vigelegele tukaweze kumwalika mnenaji wetu wa siku ya leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mmoja kwa kumshukuru Mungu kwa uweza na nguvu alizonipatia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nina sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana. Msomaji na katika kitabu cha Methali 12. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Baba, tunasema ni asante kwa siku ya leo Mungu, kwa kuwa umetuwezesha hadi tumeiona siku ya leo Bwana. Tazama Babangu uliye juu mbinguni, niko katika hii madhabahu yako Jehova Jireh Baba. Nenda kanitakase kwa niongoze nitakapoenda kufundisha watoto wako neno lako la leo Mungu. Kwa kuwa ndio nimepatia kitabu cha kuwafundisha watoto wako Mungu. Simama nami kwa niongoze Babangu uliye juu mbinguni. Neno hili litakalotoka Mungu wangu Jehova, likatoke vile utakavyo Bwana wangu uliye juu mbinguni. Kwa kuwa ni Mungu na unaweza, hakuna aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kitabu ni cha Mithali mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza inasema, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hapa mahali hapa kuna mafundisho aina mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna mafundisho tunafundishwa na Sunday school, kuna mafundisho tunafundishwa na teenagers, kuna mafundisho tunafundishwa na vijana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa ukiyapenda yale mafundisho utapata maarifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unatenda kitu fulani kama na hujui kama ni dhambi na hutaki kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki kuambia kama kitu unachokifanya ni dhambi, utajuaje kama ni kibaya? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukianza kumdharau yeye anayekufundisha, huwezi kuyashika yale mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtoto wa Sunday school amepanda madhabahuni na kufundisha, lakini anamdharau. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kwamba yeye ni Mungu amemwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inaweza kuwa una shida, lakini Mungu ukiwa na imani kumwamini mtoto wa Sunday school anaweza kufundisha na Mungu akakuondolea shida nayo. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwema, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwema utapata upendeleo kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kudharau wenzako ukisema yule ni mdogo, yule yuko hali ya chini, ukianza kudharau Mungu atakupenda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alisema tupendane. Kama wewe umeanza kudharau wenzako, unadharau watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa uheshimu mkubwa, uheshimu mdogo, na mdogo uheshimu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ukiwa umemwona hapa mtoto wa Sunday school anakufundisha neno, Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia acha kitu chochote, utasema mimi ni mtu mkubwa, yule mtoto hawezi kuniambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumdharau Mungu hawezi kubariki. Bwana Yesu asifiwe. Utalia kila siku hapa hapa, wenzako watakuja na kutii neno, watabarikiwa, utabaki hapa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Utasema Mungu hakuoni, lakini kwa sababu ya jeuri yako na Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Mtu hatasikitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwenye haki hautaondolewa kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na shida na ukija mahali hapo unasikiza neno la mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno ni la Mungu, sio la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto wa Sunday school hapa, jua ameongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Sunday school wanatuhubiria, tunawadharau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mtoto wa Sunday school akisimama hapa akisema tuamini na tuombe, tusimame tuombe, anasema yule mtoto ataniambia nini? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Hata mtu mkubwa pia huwezi toka ulikotoka na kuja hapa kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka upate maarifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maarifa utapata pale unaposikiza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa unafanya dhambi alafu unakataa kuambia wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ilikuwa ni neno zuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusiwe watu wa kudharau watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotufundisha katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana kwa ajili ya wakati, tusimame tuombe matoleo. Tusimame sote kwa shangwe. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tazama Yesu, tunasema ni asante Mfalme. Tazama Jehova, tumekuona tangu tulipoanza kipindi hiki Mfalme. Tazama Jehova, imefika wakati mwingine wa matoleo Mfalme. Tazama wanao wanaenda kutolea Mfalme. Tazama wengine Jehova wanakutolea kwa ajili ya maisha yao, wengine wanakutolea kwa ajili ya masomo yao Mfalme. Baba yangu, nenda Bwana ukapate kutazama sadaka hizo Mfalme. Hata wale Jehova wanaenda kutoa kwa ajili ya wazazi wa Mfalme, nenda Bwana ukapate kuwabariki sawasawa na matamanio ya moyo wao, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.